Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, anasema Imamu Ali, adh-dhulmu fi dunya bawarun wa fil akhirati dammarun. Dhulma, kutenda dhulma katika hii dunia, bawarun, ni hasara kubwa. Utapata hasara, ni utapata maangamizi hapa duniani, kwa sababu ukitenda dhulma kila mtu hatakuwa karibu na wewe, atalalamika na wewe, kwa utapata hasara hapa duniani kwanza hiyo. Wa fil akhirati dammarun, na akhera ni maangamizi. Manake akhera ni motoni moja kwa moja, kwa sababu ukitenda dhulma, dhulma haibaki hapa tu duniani, dhulma inakwenda mpaka akhera, malipo yake ni akhera, lakini hasara yake inaanzia wapi? Hapa. Kwa sababu mwenye kudhulumu huwa anapata faida upande wa kidunia, lakini mdhulumiwa naye hana kimbilio isipokuwa kwa Mungu. Ile nakuachia Mungu, atajua mwenyewe na Mungu wake. Hiogope sana ile malalamishi ambayo ya mwenye kudhulumiwa akawa hana msaidizi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Kunu khaifan, kuwa mwenye kuogopa dua hiyo. Yani bora mtu akwambie nakupeleka mahakamani nikakufungulie kesi na watu wa kawaida, lakini akisema na kuachia Mungu na hiyo dhulma ulionifanyia, ogopa, kuwa na hofu na hiyo. Kama unajua hiyo dhulma ulioifanya, ifanye haraka uitatue, fanya haraka uiondoe. Adh-dhulmu fi dunya bawarun, hakika dhulma katika hii dunia ni khasara. Wa fil akhirati dammarun, na akhera inaangamiza kabisa. Akhera inakuwa ni yenye kuangamiza. Duniani ni hasara kubwa. Unaweza kufanya dhulma wewe usifanikiwe lolote kwa sababu ya dua mbaya ambazo watu wanakuombea. Hiyo uliyoifanya pia isikufikishe popote, na hiyo ile dhulumu, kama ni pesa za watu, kama labda ni mali za watu, ni mashamba ya watu, nyumba za watu, chochote ulichokidhulumu, mwenye kudhulumiwa akaanza kulalamika, kisha akasema Allah yupo, Mungu yupo, Mungu nihukumie, Mwenyezi Mungu wewe unajua sina uwezo, Mwenyezi Mungu ndio unayeweza. Ogopa hili jambo, kwa sababu utapata hasara duniani. Wa fil akhirati dammarun, na akhera utapata maangamizi makubwa ya kupata adhabu. Walhamdulillahi rabbil alamin.